Yes, bwana mtazamaji wa Mwana Africa TV, tupo live kabisa kutoka hapa Kiduli, New Kiduli Garden, ambapo tukiwa tunaendelea kusherekea miaka 62 ya uhuru, lakini pia tunaenda kusherekea utoaji wa tuzo za muziki wa dance Tanzania maarufu kama Cheza Kidansi, na ambazo zinatolewa leo hii hapa jioni ya leo hapa New Kiduli. Bwana, New Kiduli leo inaenda kuwaka, lakini pia tupo na muandaji wa tuzo hizi hapa za Cheza Kidansi James, tuko naye tupeta mawili matatu hapa, lakini pia pamoja na meneja wetu ambao wako pia wameshirikiana kwa ajili ya jambo hili hapa kubwa sana. Tuzo ambazo zinaenda kuchukuliwa leo hii hapa zinaitwa Cheza Kidansi Music Award, ambazo ni tuzo maalum kabisa na mahususi kwa ajili ya muziki wa dance. Lakini pia tuko na mwandaji wa tuzo, lakini pia meneja wa Kiduli. Hapa ni Bernard James. Tuzo za muziki wa dance, Cheza Kidansi Music Award awamu ya 5, msimu wa 5.
Ndio.
Vipi huko?
Poa, na mshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri, ni asilimia kama 99, bado 1% tunasubiri muda ufike, alafu moja kwa moja kama unavyoona hii sound. Mara ya mwisho mimi nimeona sound kubwa kama hii ni sijui ilikuwa ni mwaka gani, lakini leo sound ni bora ya uhakika.
Yaani mara ya mwisho kuiona sound ambayo imefungwa hapa leo New Kiduli.
Sio hapa Tanzania nzima hii. Yaani mara ya mwisho sikumbuki nimeona sound kubwa kiasi hiki ambayo imejipanga kiasi hiki ilikuwa ni lini. Lakini niwaambie tu kwa siku ya leo watakuja kukutana na sound ambayo ni ya uhakika, ambayo ikipiga inaingia mpaka moyoni.
Jambo linaenda.
Jambo linakwenda, maandalizi yameenda vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Tofauti ya Cheza Kidansi awamu zilizopita na hii hapa awamu ya 5 ni ipi ambayo tunaenda kuambia mashabiki pale na watazamaji na wapenzi pia wa burudani wa muziki wa dance?
Kitu cha kwanza ni kwanza ukiangalia sehemu ambayo tumefanyia ni sehemu ambayo ina wapenzi wengi wa muziki wa dance. Surprisingly ni kwamba hapa hii sehemu inakusanya watu wengi sana wa muziki wa dance. Kwa sababu unaweza ukaja kwa daladala, unaweza ukaja kwa bajaji, unaweza ukaja kwa bodaboda. Yaani ni center ambayo mtu yeyote anaweza akafika hapa. Lakini hicho ni cha kwanza. Cha pili, bendi tumeipa nafasi bendi moja tu, Twanga Pepeta, ambayo tunataka itoe burudani kubwa zaidi. Yaani watu waone vizuri zile hit songs. Yaani nyimbo kuanzia nani kwa ile kisa cha Mpemba, njoo sijui kwenye ukubwa jiwe, sijui kwenye kauli, njoo sijui kwenye yaani nyimbo zote zile jirani, nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana ambazo leo zitakuwa zinaangushwa moja moja. Yaani leo ni kwamba tunataka mashabiki mwanzo mpaka mwisho wanakuwa wanaimba na Twanga Pepeta.
Watu wanaweza kujiuliza kwa nini Twanga, labda kwa nini imechaguliwa Twanga kwenye Cheza Kidansi Music Award awamu ya 5 msimu wa 5.
Bendi ina historia kubwa. Ina historia kubwa, bendi za kisasa za miaka ya 90 mwishoni. Hapo miaka ya 95 96 ndio hii bendi. Walikuja kipindi kile wakawa wanapambana sana na Diamond Sound, kipindi kile Dar es Salaam Kibindankoi, wakawa wanapambana sana na FM International, lakini wenyewe mpaka sasa hivi wame maintain kama Twanga Pepeta. Kwa nini bendi kama hiyo usipe heshima kubwa sana? Hawa ni Wakongo ambao bado wame maintain pia ile rhythm ya muziki wa Kiafrika wa dance wa Tanzania. Kwa hiyo haya yote yanatupa nafasi, na ni bendi ambayo ina hit songs nyingi hapa nchini Tanzania. Yote haya yametufanya tuipe nafasi Twanga Pepeta.
Twanga Pepeta. Kwa special zaidi hapa Kiduli leo hapa tutegemee kitu gani, na ambao wanajiandaa sasa hivi kutoka majumbani kule kuja hapa New Kiduli, tutegemee kitu gani ambacho ni special zaidi ukiachana na Twanga Pepeta na vitu vingine?
Kaka, namba moja ni leo wanakuja kuwaona mastaa wa muziki wa dansi Tanzania.
Star.
Mastaa, ninaposema mastaa, unajua mtu ukisikia kwamba ameshinda au ameingia kwenye, amekuwa nominated kuingia, sio mtu wa kimchezo. Kwa hiyo watu wanaishia kuona mitandaoni, wanasikia kwenye radio, kwenye TV, wapi kwenye magazeti, lakini leo live wanakuja kuwakuta hapa. Na hawa wanamuziki sio kwamba wanakuja kwa ajili ya kuchukua tuzo zao tu, hapana, au kushindana. Watapanda pia hapa jukwani kwa ajili ya kusalimu kisanii. Kuna wanamuziki kubwa sana. Kwa hiyo leo hicho ndio kitu cha pekee kabisa kwamba watakuja wengi, watapanda hapa na wenyewe pia wataimba nyimbo 2 3 4, mambo yatasonga mbele.
Surprise hiyo.
Lakini ukiacha hiyo ni kwamba burudani ni kubwa ambayo kwa siku ya leo inatolewa hapa, watu waje waone, wadau ambao wana heshima kubwa sana kwenye muziki wa dansi, wameusaidia muziki wa dansi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, mambo yako bam bam, usalama wa kutosha, hali ya hewa nzuri, kila kitu kiko fresh hapa. Vyakula bei nafuu, vinywaji bei nafuu ya kawaida ya mjini, bei elekezi hiyo.
Bei rafiki.
Kwa hiyo kwani watu washindwe kuja kwenye cheza kidansi?
Elekezi. Na unaachaje kuja sasa wakati tuko center?
Waje.
Bana, huyu hapa anaitwa BJ Bernard James ambaye unamwona pale Star TV siku zote pale Radio Free kwenye kipindi chake cha dance. Unavyomuona hivi pia yeye anatangaza, mtangazaji leo anahojiwa pia. Lakini pia tuko na meneja wa Kiduli, New Kiduli. Meneja, mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh. Maandalizi vipi?
Maandalizi poa sana.
Maandalizi ya mwisho mwisho wanaita wenyewe.
Sio ya mwisho, sisi tushamaliza. Sasa hivi ni kualika watu na kukaribisha watu.
Nimeona sound pale.
Sound sio mchezo, kwa sababu nakumbuka saundi zilizokufanya miaka hiyo mingine tofauti na saundi ya sasa. Kwa tunaamini kwamba jambo liko vizuri sana.
Watu wanasema umeme unakatikaga hapa vipi? Baada ya umeme kukatika, labda yakitokea mambo kama hayo hapa. Kuna masuala yanatokea ya mambo umeme kukatika.
Tatizo sisi hatutegemei sana umeme. Tumejiandaa idara zote. Umeme kama hakuna basi umeme mwingine unapatikana. Ndio.
Mambo fulani fulani hayawezi kuingiliana ingiliana nini.
No.
Hata kama kuna figisu ya TANESCO, basi sisi tutafanya jambo letu vizuri sana.
Bana, New Kiduli Garden leo hapa zinaenda kutolewa tuzo za muziki wa dance maarufu kabisa kama Cheza Kidansi Music Award awamu ya 5. So kama hujachukua tiketi yako hakikisha pia unachukua tiketi yako, lakini pia kama uko mbali hakikisha unasogea. Ni leo hii hapa Desemba 9 ambako tunaendelea kusherehekea uhuru wa miaka 62, lakini pia hali ya hewa inaruhusu. Hali ya hewa bwana ya leo, kama uliona mvua asubuhi asubuhi ile tushaikata na tunaendelea kula burudani dance kadanse kama kawaida. Bwana, baki hapo hapo Mwana Africa TV. Chap.